Mheshimiwa mgeni rasmi, dada yetu Bi Ummy Ali Mwalimu, na wote meza kuu upande huo wa kina mama, pasi na kumsahau mama yetu Bi Aisha Sururu. Mungu ampe umri mrefu na amuondoshee kila aina ya changamoto zinazomkabili katika maisha yake ya kila siku, lakini amvutie zile kheri anazozitarajia kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mheshimiwa Kaimu Mufti, kaka yetu mzee wetu Sheikh Ali bin Khamisi Ngeruko, Mheshimiwa Naibu Spika Mujahid Al-Ustadhul Kabir Sheikh Idi Azan Zungu, jamiu sufara min ghairi an adhkura asma'ahum tahfidhan lilwaqti, na mashekhe wote pasi na kumsahau mgeni wetu Sheikh Abdi Salim kutoka Mombasa. Mwenyezi Mungu akuhifadhi, karibu sana. Na washiriki wote na wageni wenzangu wote tulioitwa hapa, pasi na kuwasahau majaji wetu watukufu, vijana wetu waliotusomea Qur'ani, wanahabari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kuchunga wakati, kwa sababu muda umekwenda sana na tuna swala ya adhuhuri na sasa ni saa 8. Qur'ani yenyewe tuliokuja nayo hapa inatuamrisha sana kuswali, na najua bado ratiba bado ipo. Tunataka kumsikiliza mgeni wetu rasmi tuliokuwa naye hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Mimi nisiwe na maneno mengi kwa sababu nimeambiwa kazi yangu kubwa ni kumkaribisha Kaimu Mufti Sheikh Ngeruko. Kwa hiyo nichukue nafasi hii nikuombe sasa kakaangu, karibu kwa ajili ya kumwakilisha Mufti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, dada yangu Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, mniruhusu iwe kwamba itifaki imezingatiwa. Meza kuu yote na wote mliohudhuria, itoshe kule kutajwa na waliowataja awali ya hafla hii. Mimi niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakri bin Zubair bin Ali. Mufti yuko nje ya nchi, lakini aliona sio sawa kwa jambo kama hili ambalo mama yetu Aisha Sururu analisimamia kwa juhudi zote, asihudhurie japo mtu wake atakayemwakilisha. Kwa hiyo amenituma nije nimwakilishe. Aliniambia mengi ya kusema, lakini kutokana na muda nitasema maneno mawili machache yatoshe. La kwanza, Mheshimiwa Mufti alikuwa anatoa mwito wa kufikiria kwenda mbele zaidi ya hapa ambapo vijana wetu tumewafikisha. Tumeona wamehifadhi hadi juzu 30, lakini tumeona vipaji na uwezo mkubwa waliokuwa nao. Mheshimiwa Mufti anaturudisha katika Surat Al-Anbiya aya ya 10. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun, kwa kweli hakika tumewateremshia nyinyi kitabu. Kitabu chenyewe ndio hiki kilichokuwa kikisomwa na hawa vijana. Kitabu chenyewe ndio hiki ambacho wao wamekihifadhi. Mwenyezi Mungu anasema fihi dhikrukum, ndani yake ndiyo kuna heshima yenu, yetu sisi kama waumini na yetu kwa wale ambao pia hawajaiamini kuna heshima yao. Afala taqilun, hivi hamzingatii? Mheshimiwa Mufti anawapa mwito wasimamizi wa Qur'ani vituo mbalimbali kwamba sasa umefika wakati tutoke katika kuwakaririsha vijana, sasa twende katika kuwaonyesha sharafu, hiyo heshima iliyoko ndani ya Qur'ani. Qur'ani inazungumzia tarikh, historia ya nyimati zilizotangulia, wafalme waliotangulia na maendeleo yao na shughuli zao. Lakini ndani ya Qur'ani pia kuna sharia, kama alivyokuja mheshimiwa kutoka Benki ya Amana alivyoidadavua sheria ndani ya uendeshaji wa benki yake na mengine mengi ambayo ameyaeleza. Kwa hiyo vijana hawa sasa wanataka waonyeshwe ubora wa sheria ya Mwenyezi Mungu iliyoko ndani ya Qur'ani. Watakaposimama sasa kwenda kuishi, waone tofauti kati ya sheria za Mwenyezi Mungu na sheria za wanadamu. Fihi dhikrukum, ndani yake kuna heshima yenu. Tuchukulie mfano katika sheria. Kuna sheria ya ibada na kuna sheria ya muamalat. Muamalat maana yake namna ya kutendeana, kama vile mheshimiwa kutoka Benki ya Amana alivyoeleza namna ya matumizi na katika mambo mbalimbali. Lakini kuna masala ya dini ya masala ya ibada. Tuchukulie tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu ametuambia ya ayyuhalladhina amanu, 184 Suratul Baqara. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, mmefardishiwa kufunga. Yani tunatakiwa tufunge. Sasa mbali ya watu kujua kufunga, lakini je, funga inamsaidia nini mtu katika afya yake, katika uchumi wake, katika ustawi wake wa jamii na mengine? Kwa hiyo vijana hawa wakiwa wanasoma hizi aya na wanaonyeshwa yale yaliyomo, ile sharafu na utukufu wa kuyatekeleza, itawasaidia zaidi katika maisha yao. Haya, huu ndio mwito ambao Mheshimiwa Mufti sasa anatutaka tutazame. Anatutaka tuliangalie katika jicho la pili, tuiangalie hatua ya pili. Mheshimiwa Mufti la pili anatoa pongezi kwa wale wote ambao wamefadhili, na hasa makampuni. Yameonekana kuwa makampuni ni mengi yamejitokeza katika kusimamia na kufadhili jambo hili. Hili ni jambo ni kubwa sana. Mheshimiwa Mufti anatoa pongezi hizi Kwa makampuni haya mwaka huu na mwakani, katika haya na mengine, yasimame imara katika kuendeleza Qur'ani, kwa sababu Qur'ani inataka kusimamiwa. Bila ya wafadhili kusimamia haitaweza kwenda, kama risala inavyoeleza kwamba mama yetu Aisha Sururu katika foundation yake amepata kiwanja kule, anataka kuleta maendeleo, lakini bila ya wafadhili hawezi kufikia azma yake aliyokusudia. Kwa hiyo wafadhili, tujitahidi kuunga mkono juhudi hizi ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe kuwa katika ile heshima aliyoikusudia katika kutuletea kitabu hiki ambacho tunahangaika nacho katika kukisimamia katika mambo mbalimbali. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.